Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko poa. Najisikia fahari sana nikikutana wewe. Tuzungumze mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika mpira wetu wa Tanzania na kila kitu kitaenda fresh kabisa kinavyostahili. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, by the way. Usahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa. Kikosi ya Simba hii leo kimeanza safari rasmi ya kuelekea Afrika ya Kusini, kule ambapo wataenda kukipiga dhidi ya kikosi cha Stellenbosch, na ni mchezo wa mkondo wa pili mara baada ya ule wa kwanza uliopigwa pale Zanzibar, na tukaishuhudia timu ya Simba wakipata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua, na ndio huyo mchezaji ambaye alikosa nafasi moja ya wazi na watu wengi wakamsema. Lakini kuna jambo la ajabu sana ambalo watu wengi hawajalipenda kwenye hii safari ya klabu ya Simba, na nimeona wamechukizwa sana. Wengi wanajaribu kuuliza yuko wapi, kwa nini hajasafiri. Ni mchezaji Aishi Salum Manula ambaye hajapata nafasi ya kusafiri na kikosi cha Simba Sports Club, na Simba wao wenyewe hawajatoa sababu za kwa nini hawajasafiri na mchezaji huyu. Na kama hujatoa sababu, maana yake ni kwamba sisi tutajipa sababu wenyewe ambazo tunaona hizi zinaweza zikawa zina mashiko, kwamba aidha mjasafiri na mchezaji huyu kwa sababu moja mbili tatu. Lakini kabla sijakwambia hiyo, wacha nikueleze wachezaji ama nikutajie majina ya wachezaji ambao wamesafiri. Kwenye eneo la goalkeeping ni Musa Kamara, ni Ali Salim Katolo pamoja na Hussein Abel. Kwenye eneo la beki ni Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, David Kameta Duchu pamoja na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Good news kwa Simba ni kwamba mchezaji huyu amepona, ambaye alikosa mechi kadhaa na alifanya mazoezi kabla Simba hawajasafiri siku ya jana. Manake leo ndo amesafiri. Siku ya jana mchezaji huyu alifanya mazoezi kwa ajili ya kuelekea mchezo dhidi ya Stellenbosch. Although technical bench na wale watu wa utabibu wa Simba hawajatoa taarifa kama mchezaji huyu yuko fit 100% ya kutumika katika mchezo wa leo. Midfielders ni pamoja na Fabrice Ngoma, yuko Wesu Kagoma, Kibu Danis, Debora Fernandes Mavambo, Ladack Chasambi kitoto cha maajabu, Elie Mpanzu Mkemia, Edwin Balua, Hussein Okejepha, yuko Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale Budu. Hao ni watu ambao wanacheza kwenye eneo la midfielders pamoja na wingers. Strikers wa Simba ambao wamesafiri ni wawili tu, ni Leonel Ateba Mbida pamoja na Steven Desa Mukwala. Hao ni wachezaji ambao wamesafiri na kikosi cha Simba kuelekea Afrika Kusini. Haujamsikia Aishi Manula kama nilivyokuambia. Kuna sababu kama tatu ambazo zinaweza zikasababisha mtu asisafiri na kikosi. Kwanza, hayupo kwenye mipango ya mwalimu. Nilikuwa najaribu kufanya makadirio ya matumizi kwa mchezaji mmoja kuanzia leo mpaka wanarejea nchini. Mchezaji mmoja anaweza kutumia sio chini ya milioni 5 au milioni 6 kwa mchezaji mmoja. Yaani kuanzia safari ya kutoka hapa mpaka Durban na kurejea, chakula, usafiri, nini, sio hoteli, sio kila kitu, sehemu ya kulala kwa siku zote hizo, sio chini ya milioni 5 au milioni 6. So manake inabidi wachezaji ambao mwalimu atabidi asafiri nao ni wale tu ambao atawatumia kwa ajili ya kuminimize cost. Ndio maana kuna wachezaji kadhaa hujawasikia, Aishi Manula, Valentino Mashaka Mashaka, kuna mtu anaitwa Omari Omari. Hao ni wachezaji ambao hujawasikia na wengine wengi ambao hawajasafiri na kikosi kutokana na kwamba labda mwalimu amejaribu kuminimize cost. Lakini jambo jingine ni kwamba timu haina mpango na wewe, kwa hiyo hawana tena safari, hawana sababu ya kusafiri na wewe. Waweza pata timu inajua kabisa msimu ukimalizika tunaachana na wewe, na bado hata tukikusafirisha kule hautaweza kucheza. So what's for kwa Aishi Manula? Mimi nadhani Simba wanahitaji kufanya mambo mawili kwa Aishi Manula. Moja ni kumruhusu mchezaji akatafute changamoto sehemu nyingine, kwa sababu tunamaliza msimu sasa, Manula kama amecheza mechi hazijafika hata mechi tatu za kimashindano. The way ambavyo unavokaa muda mrefu pasipo kucheza ndivyo ambavyo unavyo.
unavyotoka kwenye ule uwiano wa kuwa na kiwango bora, uwezo wako unashuka kwa namna moja ama nyingine. So unahitaji kucheza mara kwa mara ili kuendelea kupata ile rhythm na exposure ile kubwa zaidi. So the way ambavyo unavokaa bila kucheza ndo mwili wako unavyozidi kuwa mnyongefu, na ndivyo ambavyo mwili wako unavyozidi ku calm down. End of the day utajipata hauwezi tena kuwa na ile mikiki mikiki uliyokuwa nayo mwanzo. So Simba mimi nadhani ndio muda wa kumwachia huyu mchezaji akapate challenge sehemu nyingine. Zipo timu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji. Azam FC walikuwa wanamhitaji, kikosi cha Singida Big Stars na wao walikuwa wanamhitaji. So Simba anaweza mruhusu mchezaji kama yeye mwenyewe yuko willing kuendelea na maisha mbele nje ya Simba, wamruhusu akacheze. Lakini sababu nyingine, lakini wakati ambapo tunazungumza hayo ya Aishi Manula, nimeona kama unajua hii taarifa ilikuwa sio rasmi, lakini sasa imethibitishwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji kwamba Simba kumbe walipewa usafiri pamoja na gharama ya malazi yote ni kwa Mheshimiwa Rais. Kwa barua ambayo ameandika amesema, kwa niaba ya klabu ya Simba napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha klabu yetu kushiriki mashindano ya kimataifa, na tumepokea kwa moyo wa shukurani mchango wa malazi na usafiri kuelekea mchezo wao wa marudiano wa nusu fainali katika kombe la shirikisho dhidi ya Stellenbosch utakaofanyika Afrika ya Kusini. So kulala, kusafiri bure. Ole wenu sasa. Ole wenu sasa mje mtolewe. Hatutawaelewa. Ole wenu, mshapewa ndege, mshapewa sehemu ya kulala, manake mama alipwe. Mama alipwe kwa kufanya kazi nzuri. Lakini nikukumbushe hii mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha Stellenbosch itapigwa kwenye uwanja wa Moses Mabhida Stadium, Mabhida Stadium. Ni iko eneo la Walter Gilbert Road, hiyo barabara, na kile kitongoji kinaitwa Stamford Hill, Durban hapa Afrika Kusini. Na ni uwanja ambao unaweza kubeba mashabiki 55,500. Uwanja huu mwaka 2006 ulivunjwa ili uweze kujengwa upya miaka 19 iliyopita. Na baada ya hapo akaujenga na ukaja kuwa uwanja bora kama ambavyo utakavyotumika, na ukaja kuwa open baadaye, ilikuwa ni mwaka 2009 baada ya miaka mitatu ya marekebisho, na walitumia kiasi cha US dola milioni 450 kwa ajili ya kujenga, ni bilioni 3.4 za Kiafrika Kusini. Na kuna baadhi ya watu ambao architecture walikuwa wanatokea pale pale Afrika Kusini. Uwanja umetumika kwenye michuano mingi sana, lakini kubwa zaidi ulitumika kwenye michuano ya kombe la dunia, kwa sababu hapa zilipigwa mechi mbalimbali. Mfano mechi ya Germany na Australia, Spain na Switzerland, Netherlands na Japani, Nigeria dhidi ya Korea. Cristiano Ronaldo yeye mwenyewe kacheza hapa kwenye mchezo wa Portugal dhidi ya Brazil, na walishuhudia attendance ya ajabu kwa sababu uwanja ulibeba mashabiki 62,000 na walikuwa ni wengi sana. Bado akashuhudia mchezo wa Netherlands dhidi ya kikosi cha Slovakia. Kubwa zaidi hapa walishuhudia hatua ya semifinal katika mchezo wa German dhidi ya Hispania, tukishuhudia timu ya Hispania ikishinda bao 1-0. Lakini pia uwanja umetumika mwaka 2013 kwenye michuano ya Africa Cup of Nations, AFCON, ambapo tulishuhudia Afrika Kusini na Angola walicheza hapo, Cape Verde dhidi ya Morocco alicheza hapo, Morocco dhidi ya South Africa alicheza hapo, lakini tulishuhudia South Africa na Congo akicheza hapo na Mali, pamoja na Mali na Nigeria. So ni moja kati ya uwanja ambao kusema la kweli umetumika sana. Pamoja na hayo umetumika pia kwenye michuano ya tennis. Ni uwanja mkubwa sana sana sana, na michuano mingi sana imetendeka hapa. Hatujui ni nini kitakachoendelea, lakini jicho letu sisi liko pale South Africa kwa Madiba. Kila kitakachokuwa kinaendelea tutakuwa tunakufahamisha. Asante and bye bye, saluti la familia.